Kama kuna jambo ambalo linakuja na kuenea sana kwenye teknolojia ya sasa, basi ni uwepo wa AI, yani artificial intelligence au akili mnembo kwa lugha ya Kiswahili. Hii teknolojia ambayo inamsaidia kila mtumiaji wa mtandao na vyombo vingi vya teknolojia kufikiri kwa upana zaidi na kumpa upambanuzi na tafsiri ya pale ambapo hajaelewa, na hata kwenda mbali zaidi ambapo kwa sasa applications nyingi zenye features hiyo ya AI humsaidia mtu hata kuedit picha zake na hata kumfanya kuwa wa tofauti zaidi kutokana na muonekano ambao yeye anahitaji, yani AI imweke. Kupitia AI, watu wengi wa maofisini na wanaotumia AI kuweza kuwatengenezea reports mbalimbali na hata watumiaji wa mitandao ya kijamii haswa wasanii na content creators kutengeneza maudhui yao na kuweza kuwafikia hadhira pamoja na mashabiki mbalimbali, kila mmoja kwa nafasi yake. Sasa hivi karibuni mtandao wa YouTube umekuja na mabadiliko ya mapokeo ya maudhui asilia, yani original kabisa, haswa kwa kupitia kila mtumiaji wa YouTube ambaye anatumia mtandao huo kama sehemu ya kupata kipato, yani akitegemea mapato kwa maudhui anayoposti kwenye mtandao huo. YouTube ambao makao makuu yake yapo California, Marekani, imekuja na sera mpya kabisa ambapo mabadiliko hayo kwa content creators ikiwemo wasanii na wengine wote ambao wanaupload kazi zao na maudhui yao katika mtandao huo. Maana yake nini? Hii ina maana kwamba videos na content zote ambazo zinatumia AI ama akili mnembo katika kutengeneza sauti na kurudia maudhui ambayo zinakuwa zimeshakwisha tumika, basi hawataweza kabisa kupata mapato yao au kuwa na vigezo maalum kwa ajili ya matengenezo ya fedha kutokana na content zao. Platform hii ya YouTube inajaribu kuja na challenge ya kuwafanya content creators kuwa wabunifu na ubora zaidi katika kazi zao na kufanya watumiaji na watazamaji wa kazi hizo kupokea kazi asilia kama zilivyo, ikiwemo maudhui yenyewe bila kuwepo kwa sauti mnembo. Kwa hiyo kazi za content creators na wasanii wote wanaotumia mtandao huo kuweza kubaki na kuingiza mapato yao kutokana na kazi zao, inatakiwa kwanza kutumia sauti zao halisi bila kuonyesha wala kuedit kwa akili mnembo, kutengeneza maudhui ya kipekee na yenye ubora, ikiwemo kuongeza thamani ya maudhui hayo kwa matangazo na editing, na mwisho zaidi kuhakikisha haitumii video ambazo zimeeditiwa au zimetokana na artificial intelligence, yani AI. Sera hiyo ya mabadiliko hayo makubwa yataanza kazi rasmi tarehe 15 mwaka huu 2025. Hivyo wewe kama mtumiaji wa YouTube, chukua update hii ili uweze kuishi kijanja zaidi, yani kuja na content asilia na bora zaidi kwa mapato yako. Mimi naitwa Nodes Location, lakini imeandaliwa na Bwana D Bwadilas kutoka Faham Media, na nikwambie tu kwamba the switch zone kila day, yani unapi ni mwingi sana.